Maeneo mengi ya wakulima katika kijiji hiki cha Makunduchi Ukweta yalikuwa yakikabiliwa na changamoto za kutokuwa na nishati ya umeme na kuzorotesha juhudi mbalimbali za kuendeleza kilimo cha kisasa cha umwagiliaji maji. Kutokana na hali hiyo, Shirika la Umeme Zanzibar kupitia sera ya Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Alhaji Hussein Mwinyi, ambazo zimekita katika kuwafikishia wananchi huduma ya umeme popote pale. Hivyo ndivyo sera hiyo njema imewezesha wakulima kijiji cha Ukweta kupatiwa huduma ya umeme ambayo leo hii inazinduliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa upelekaji umeme katika kijiji cha Ukweta uligharimu kiasi cha shilingi milioni 217 hadi ni kuonesha wazi kuwa huduma hii ya umeme kufikishwa katika kijiji hiki ni kuwakomboa wananchi kiuchumi na kimaendeleo. Shirika letu la umeme limeweza kuwaruhusu wananchi hawa kuingia umeme kwa njia ya mkopo kulingana na hali ya kipato chao. Naomba ifahamike, usambazaji wa huduma hii ya umeme imegharimu fedha nyingi mno. Hivyo ni wazi kuwaungia wananchi hawa kwa wingi ndiko kunakoonyesha thamani ya gharama iliyotumika.
Tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea faida hii kubwa, kwa sababu tunasema faida. Tulikuwa tuna shida ya umeme katika maeneo yetu ya kilimo, lakini leo alhamdulillah nimepechua pale Pechu, umeme ukanguruma, umeme huo upo. Kwa hivyo hongereni sana wana kijiji wa Ukweta. Ndugu wananchi, hili ni jambo la kujivunia kwa sababu mradi huu unakwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025. Ndugu wananchi, dira shirika la umeme ni kuwa na ufanisi wa biashara ya umeme ili kuchangia katika ukuzaji wa uchumi wa Zanzibar. Ndugu wananchi, pamoja na changamoto za umbali wa masafa kutoka uliko umeme hadi kuwafikia wananchi hawa, serikali imechukua jitihada ya kuhakikisha huduma hii inapatikana. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikiwa kufanya uzinduzi wa mradi huu muhimu kwa maslahi ya wananchi wetu. Ndugu wananchi, mradi huu wa ujenzi wa kilomita 2 kwa njia ya umeme mkubwa wa msongo wa KV 33 na kilomita 4 katika ujenzi wa njia ndogo ambayo hadi kukamilika kwake umegharimu kiasi cha shilingi milioni 216. Hivyo naomba tuwaombe waitunze miundombinu hii ili iweze kudumu kwa muda mrefu kutokana na mtandao mkubwa wa umeme kueneza maeneo yote ya Zanzibar. Ndugu wananchi, niwapongeze tena wananchi wa kijiji cha Ukweta kwa ushirikiano wao mkubwa wanaoendelea kutupatia na wafanyakazi wetu wa ZECO wakati wakiendelea na kazi hii. Kuendelea kutoa ushirikiano wa karibu kwa wizara yetu na shirika la ZECO itasaidia kupata uhakika na usalama wa huduma ya umeme na kupunguza hatari na ajali, kuimarisha ufanisi wa mfumo wa umeme na hivyo kuboresha maisha ya wananchi wetu. Ndugu wananchi, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuitaka Wizara ya Maji, Nishati na Madini na ZECO kwa ujumla kwa pamoja kusimamia na kufanya ufuatiliaji wa karibu ili mradi huu kuwa endelevu. Aidha, kuwataka wananchi waliofikiwa na mradi huu kutunza miundombinu yake na kuendelea kutoa ushirikiano wa karibu kila inapohitajika.